Naam, mahala popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha CCM Talk Show. Kipindi muhimu na adimu kwa mara ya kwanza kabisa kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu chama pamoja na serikali. Na kupitia CCM Talk Show tutakuwa tukialika viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa serikali wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa taasisi za serikali ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa yako nzuri sana kupitia CCM Talk Show. Na leo ikiwa ni uzinduzi wake mkubwa sana ambao tunaofanya kwenye hoteli maarufu katika jiji la Tanga, Tanzania, Nyumbani Hotel. Tunakwenda kufanya jambo muhimu ambalo ndani yake linashirikisha moja kati ya viongozi mahiri, vijana wa Kitanzania hawa ambao wamefanya mambo makubwa sana ndani ya chama na vile vile katika kuisimamia serikali na katika taasisi mbalimbali za masuala ya umma. Na si mwingine katika siku hii ya leo bali na kualikeni kukuleteni mbele yenu ndugu yangu Omari Ibn Sheikh Ahmed Ayub. Ndugu yangu Omari, habari za wakati huu?
Nzuri sana.
Ndiyo, habari za majukumu kakangu.
Namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Imekuwa ni siku nzuri sana kupitia CCM Talk Show mara baada ya siku kadhaa za mazungumzo, lakini leo imekuwa ni siku ya uzinduzi, maana wewe ndio unazindua kupitia CCM Talk Show. Umma wa wanachama wa CCM wenyewe, makada wenzako, lakini vile vile umma wa Tanzania wangependa kulipata kamili jina hili Omari Ibn Sheikh Ahmed Ayubu, liko sawa?
Jina langu ni Omar, jina la babangu ni Ahmad Sheikh Ayubu. Kwa hiyo jina langu ni Omar Ahmad Sheikh Ayubu.
Na kwa watu wa Tanga vile vile, ukizungumzia jina la Sheikh Ayub ni jina maarufu sana kwa sababu ya kazi yake kubwa aliyoifanya katika kutengeneza maulama na wataalamu katika masuala ya dini, na maulama wenyewe wamekwenda kote duniani, kote ulimwenguni. Jina lako lina mnasaba kabisa na jina la almarhumu huyu Sheikh Muhammad bin Ayub.
Bila shaka yoyote.
Ndio mwenyewe.
Jina la babake ndio jina la babu yangu, kwa hiyo yeye ni babangu.
Yeye ni baba yako mkubwa sasa.
Naam.
Yeye ni baba mkubwa.
Naam.
Alafu baba yako yeye ni baba?
Babangu anaitwa Ahmad Sheikh Ayubu, yeye anaitwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayubu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo jina la babake jina la babu yangu.
ndio Allahu Akbar. Sawa sawa. Mtazamaji, kupitia CCM Talk Show ni fursa adimu na azimu juu ya kuwa na mgeni huyu ndugu yetu Omari Ibn Sheikh Ahmed Ayub. Kwanza kabisa ni tungependa kufahamu kwa katika mkoa wa Tanga wala hakuhitaji majina mengi sana kutaja juu ya Omar ibn Sheikh Ahmed Ayub. Wakati mwingine unapotamka tu na kusema Omari Ayub, basi maneno hayo mawili yanakutambulisha. Huyu Omari Ayubu ni nani tukitaka tumfahamu?
Omari Ayubu ni kijana mwanasiasa, lakini pia ni mwanateknolojia kwa maana ya kifani. Mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe katika fani ya teknolojia za habari na mawasiliano, wanaita TEHAMA ama ICT na biashara. Lakini pia nimekuwa katika siasa karibu kwa muda mrefu sana. Nimeanzia katika chipukizi ya Chama cha Mapinduzi toka nikiwa na miaka 8. Lakini nimepata fursa pia ya kuwa mwenyekiti wa tawi, nimepata fursa ya kuwa mjumbe wa halmashauri kuu za kata, nimepata fursa ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Tanga. Lakini sasa hivi pia ninayo fursa kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nina miaka kama 26 hivi niko kwenye siasa, toka miaka 8 mpaka leo nina miaka karibu 35. Kwa hiyo nimekulia katika Chama cha Mapinduzi na maisha ninayoyajua vizuri, ukiacha maisha ya kawaida basi ni maisha ya Chama cha Mapinduzi.
Historia umeielezea kwa ufupi, lakini ndani yake imebeba mambo mengi sana yanayohusu utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ulianzia chipukizi ambapo kule umetengenezwa vizuri na ukaelekea kwenye umoja wa vijana. Ilikuwa mwaka 2017 wakati unaingia kufanya kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya uwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Tanga. Hukuwa mtajika sana katika watu wengi. Kuna majina yalikuwa yanatajwa kwamba ndio yalikuwa anafaa kukaa kwenye nafasi ile ya uwenyekiti wa wilaya. Hebu labda ni ipi siri ya namna ulivyokubali kwamba unaweza kupambana na hatimaye ukawa mwenyekiti wa wilaya wakati ule?
Sisi tumekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi na mwaka 2017 nakumbuka nilikuwa ndio nimetoka Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa muda mrefu nilikuwa katika masomo yangu, ambapo huku kwenye masomo yangu pia nilipata fursa ya kushiriki harakati za kisiasa. Wakati mimi nasoma nilikuwa spika wa bunge la wanafunzi la Chuo Kikuu cha Mzumbe na seneta wa kitivo cha sayansi na teknolojia, na pia nilipata kuwa mwenyekiti wa muda wa tawi la Chama cha Mapinduzi katika Chuo Kikuu cha Mzumbe.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo nimekuja kugombea nikiwa najua nakuja kufanya nini, lakini pia nilikuwa nakuja na huku nikijua kwamba Tanga ni nyumbani kwetu.
Ndio.
Baada ya kusema jina langu sihitaji kuapia kama mimi ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa linanipa moyo kwamba mimi nimekulia ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimeshirikiana na wenzangu kutokea Chipukizi, Umoja wa Vijana na kwenye chama. Kwa hiyo nikiwakumbusha kidogo tu atakumbuka kwamba huyu ni mwenzetu, basi ni mtu wa kwenda naye.
Sawa, vizuri sana kwenye historia fupi, maana ni mwendo tu wa historia. Nakumbuka katika mchakato ule wakati unaingia kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa vijana kwa mwaka ule 2017, speech yako iliwavutia sana vijana. Lakini katika mfululizo wa hotuba ambazo umekuwa ukitoa toka kipindi kile ukiwa kwenye umoja wa vijana wa wilaya ya Tanga mpaka sasa hivi kuna watu wanaita revolution, yani kwa maana mapinduzi ya namna vile ambavyo unawasilisha ujumbe. Hii imewavutia sana vijana. Siri ya namna unavyotumia lugha nyepesi kueleweka, siri yake inapatikana kwenye mambo gani?
Siri kubwa katika mazungumzo, unatakiwa kuzungumza kile unachokijua bila ya shaka.
Ndio.
Yaani kile ambacho umekifanyia utafiti, umekisoma na umekielewa vizuri ama kukishuhudia. Ndicho kitu ambacho unaweza kukieleza kwa umma. Kwa hiyo ukieleza kitu ambacho kina uhalisia ndani yake, huna haja ya kutumia nguvu kubwa. Watu wengi wanapata shida kwenye kuzungumza kwa sababu wanalazimisha kuzungumza vitu ambavyo hawavifahamu vizuri. Kwa hiyo wanabahatisha bahatisha, lakini ukiwa unaongea kitu ambacho una uhakika hiki ndivyo kilivyo, basi utanyoosha maneno na maneno yataeleweka bila wasiwasi wowote.
Ni kweli. Sawa, kwenye semina ya umoja wa vijana wa wilaya ya Tanga mjini ambayo ulikwenda kuhudhuria kama mwenyekiti mstaafu, hata mimi mwenyewe huwa napenda kuita mwenyekiti, pamoja sasa hivi una cheo cha mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba mwenyekiti wa haufi hata ikiwaje. Katika semina ile ambayo iliandaliwa na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanga mjini, ulipata fursa ya kuongea na vijana wenzako kwenye lile baraza. Ulizungumza neno moja kwamba kijana lazima awe na kitu kinachoitwa awe na factor inayoitwa growth and contribution. Kwa maana unapokuwa sasa na wewe ufikie hatua ya kule kukua kwako kulete athari, yani utoe na wewe katika jamii kwamba una nini. Ni jambo ambalo vijana wengi sana limekuwa likiwasumbua, maana wengi hujikuta wanakuwa tu, lakini product ya kukua kwao kwenda kwenye jamii imekuwa ni kidogo. Una msisitizo gani kwenye jambo hili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Tunaposema growth and contribution, maana yake ni unapokuwa katika siasa unapata fursa ya kujua mambo mengi.
Ndio.
Unapata fursa ya kujua ulimwengu vizuri. Unapata fursa ya kuijua nchi yako vizuri, mji wako ama mkoa wako. Kwa maana zile changamoto unazokutana nazo kwenye siasa zinakufanya ufanye bidii ya kuelewa jambo hili linakwendaje.
Ndio.
Kwa hiyo kimaarifa unakuwa.
Ndio. Ndio.
Wakati unakuwa kiumri, lakini unaongeza na maarifa. Unatakiwa kuwa na majibu juu ya maswali magumu ya kijamii.
Ndio.
Watu wanauliza wakati mwingine swali dogo tu, kwa nini kuwe na serikali ichukue kodi zetu? Kwa nini tusiwe huru tu, kila mtu aishi maisha yake, mimi nalima shamba langu, yule anafanya biashara? Sisi tunaweza kuishi wenyewe. Ukiangalia unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini kinahitaji majibu. Mtu anataka kueleweshwa kwa nini serikali. Kwa hiyo kama haujajibidiisha katika kutafuta majibu ya vitu kama hivi, utashindwa kueleza kwa umma faida ya kuwepo kwa serikali.
Ndio.
Jambo dogo tu.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa katika harakati hizi za kisiasa, unapokuwa katika harakati za kijamii, unapata fursa ya kukua kimaarifa. Lakini la pili ni mchango wako katika jamii.
Ndio.
Unapokuja kwenye siasa na tunatoa wito kwa vijana wenzetu na watu wengine wote waje kwenye siasa kwa ajili ya kuleta mchango wao wa kifikra, mchango wao wa nguvu, mchango wao wa mali katika kusaidia kutatua changamoto za kijamii. Kwa hiyo kama umesomeshwa vizuri na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunahitaji maarifa yako yaisaidie jamii kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Ndio. Ndio.
Sio unakuwa na wewe ni mtu wa lawama. Umefanikiwa kupata mpaka degree, tunatarajia uwe problem solver, lakini wewe unakuwa Problem creator, kwamba wewe tunakutegemea kwamba uwe mtatuzi wa matatizo, lakini na wewe nao unaongezeka, unakuja kuwa tatizo kwa jamii.
Ndio. Ndio. Unakuwa sehemu ya tatizo.
Inakuwa haina faida ya chochote ambacho umekipata katika maarifa yako na katika taaluma zako.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaita watu kwenye politics kwa sababu siasa inahitaji michango ya fikra, fikra za watu ambao wamejiandaa vizuri ili kuitoa nchi yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuitoa jamii yetu, watu wetu, ndugu zetu ambao wako Kirare kule, wanategemea watoto wao ambao wamewasomesha kwa nguvu kubwa warudi wakomboe jamii ile kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, vile vile kwa Tanga na kwa Tanzania kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni mawili tu.
Vizuri sana.
Tunakuja kwenye siasa tukija kukua kifikra na kutoa mchango wetu kwa nchi yetu.
Ndio. Shukrani sana. Mwaka 2020 ulithubutu kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Tanga mjini, na ikiwa katika upande wa kura za maoni wakati ule. Ni moja kati ya vijana pekee ambao walijitupa kwenye kinyang'anyiro hicho, pamoja na kwamba nyuma yake kulikuwa na hofu nyingi kwa sababu kulikuwa na wanasiasa wengi tu ambao ni wazoefu. Wewe ulikuwa ndo unatoka kwenye umoja wa, nadhani ulikuwa bado mwenyekiti wa umoja wa vijana.
Naam.
Ulikuwa na miaka miwili mbele imebakia, ukaingia kupambania jambo hili. Hebu kwanza kabla tujaingia kwenye mchakato wenyewe ulivyotokea, kile kitendo cha kwenda kuchukua fomu, ulikuwa una mawazo gani nyuma behind wakati unaelekea kwenye hiyo shughuli jambo lile?
Mawazo ya kugombea nafasi ya ubunge mwaka 2020 nilikuwa nayo toka nipo shule ya msingi. Toka nasoma, nafuatilia siasa zinavyokwenda, toka nikiwa katika level ya chipukizi, naona wapi kuna mwanya, wapi kunatakiwa kuletwe fikra mbadala. Kwa hiyo ni ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu kwamba itafika wakati na mimi nitahitajika kusimama mbele za watu kuwaeleza nini nataka kufanya kwa ajili ya mji wangu, ili wakiwa wataniamini na watawekeza imani yao kwangu, basi wanichague siku moja kuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini, ili na mimi nitoe ule mchango wangu sasa katika kubadilisha jamii yangu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa katika ndoto na malengo yangu hakuwezi kuwa na hofu wakati mimi mwenyewe ndo nina dhamira hiyo, mimi mwenyewe ndo ninaona nini ambacho kinatakiwa kifanyike, mimi ndo naona kwamba wapi kuna mwanya, wapi hapatoshi. Kwa hiyo ninaposimama mbele za watu kuwaambia bwana, mimi nataka niende safari hii, labda hofu iwe kwao, lakini mimi naamini kwamba natekeleza wajibu wangu. Na chama chetu kina demokrasia pana, kina haki, kina wajibu. Moja katika haki ambazo zipo ndani ya chama chetu ni haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kuchaguliwa ni haki na kuchagua pia ni haki. Kuomba uchaguliwe sio dhambi kwenye chama chetu. Lakini wakikupenda watu, wakikuelewa, na wao watatumia haki yao ya kukuchagua. Kwa hiyo hakuna tatizo katika haya.
Ndio. Ndani ya na hilo neno si dhambi, naona sasa hivi linaanza kuvuma sana.
Mwasisi wake ni Salim Perembo, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM.
Na ndio.
Tunaposema hivyo maana yake ni kwamba sasa hii jamii kama sio sisi ambao tutasimama kuona kwamba tunatakiwa tuongoze jamii yetu, ni nani mwingine? Maandalizi yoyote ya fikra kubwa yanaanza katika umri wa vijana. Ukisikia kwamba Tanzania ilipata uhuru, waliokuwa frontliners kabisa, waliokuwa mstari wa mbele, utatajua majina yao. Utatajua nambari 1, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kijana alikuwa wakati watu wanapigania uhuru kati ya mwaka 52 na 54 katika kuundwa kutoka taa mpaka tano. Mwalimu alikuwa kinara wa mapinduzi haya. Alikuwa kinara katika kupigania uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini umri wake ni chini ya miaka 40.
Ndio.
Mfaume Kawawa chini ya miaka 40, Ali Sykes chini ya miaka 40, Abdul Wahid Sykes chini ya miaka 20, chini ya miaka 40.
40.
Hawa wote ndio walikuwa vinara na mstari wa mbele katika kuipigania nchi yetu.
Ndio.
Wakina John Rupia na wengine wengi ambao wanaweza wakaendelea mpaka mbele.
Ndio. Okay, kuona nini. Sawa, wakati azma hiyo ikiwa imeingia, labda maana kuna ile dhumuni kuu katika madhumuni mengi ambayo mtu huwa yanamsukuma kuingia kwenye kinyang'anyiro fulani. Labda kwa jimbo la Tanga wakati ule, ukiachana na kwamba na yale matokeo yaliyotokea, lakini dhumuni kubwa sana ambayo unasema bwana, mimi kama napata nafasi pale nilikuwa na hili hapa kubwa ningeanza nalo. Yeah.
Ukisoma vizuri katika nyongeza ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, yapo mambo ambayo yameainishwa kama ahadi za mwanachama.
Mojawapo inasema nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu kwa tafsiri ya kawaida. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kushirikiana na wenzangu, wanatanga wenzangu, kuibadilisha jamii yetu kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa maana ya kiuchumi, kiutamaduni, kielimu na fikra za kijamii. Kwa hiyo hili lilikuwa ndo lengo kubwa. Mimi naamini kwamba tunaweza kutoka hatua hii kwenda nyingine kwa kasi zaidi ikiwa tutapata watu committed muda wote ambao wako tayari kushirikiana na wenzao katika kuinua jamii yao kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ni miaka 4 sasa. Ni miaka 4 imepita sasa tangu uchaguzi ule uweze kupita na hatimaye mbunge aliyopo madarakani Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuweza kushika nafasi. Ulishika nafasi ya pili katika uchaguzi ule. Lakini nafasi ya pili ile ulipata kura fulani chache sana ambazo ilikuwa inaonekana kama kana kwamba kwa tafsiri za watu kwamba umeingia kwenye pigo la moyo kwamba umeshika nafasi ya pili lakini kwa kura chache. Ile yani ulikuwa na hali gani wakati ule baada ya kuwa sasa umeshashika nafasi ya pili kwa kura zile?
Kwanza mimi ni mwanasiasa wa aina mbili. Ni mwanasiasa wa kuzaliwa kwa maana nimetoka niko mtoto mdogo nafanya siasa ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwanasiasa wa darasani. Nimefanya masters chuo kikuu Huria ya uongozi na utawala. Katika vitu ambavyo unajifunza ukiwa active kwenye siasa ni pamoja na matokeo ya watu wengine wengi ambao wamepita kabla yenu kwenye siasa. Ukisoma watu wakubwa kama kina Abraham Lincoln, rais mzuri wa Marekani, haikuwa rahisi, alishindwa chaguzi nyingi na yeye akaja kushinda chaguzi muhimu ya urais wa Marekani.
Wa Marekani.
Kwa hiyo kushindwa ama kupata kura ama kutokupata kura haliwezi kumshtua kada wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio utamaduni wetu. Mpaka kufikia leo mimi nimeshawahi kushindwa hata uchaguzi wa kata wa umoja wa vijana wa CCM, lakini nikashinda uchaguzi wa wilaya.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza ukashinda uchaguzi wa tawi, lakini ukashinda uchaguzi wa jimbo. Wakati mwingine ukimchukua mtu ambaye ameshinda hata urais ukimpeleka kwenye tawi akagombee, hawezi kupata hata kura 10. Kwa hiyo hilo ni moja, lakini la pili ni wakati. Imani ya watu inapokuwepo kwa mtu fulani, sisi tunasema winners take all. Yaani unapokuwa umeshinda unachukua chote. Hata ungekosa kura moja, ingekuwa bado wewe sio nafasi ya kwanza. Watu wamemchagua kwa kura nyingi yule ambaye amechaguliwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kura zilikuwa chache au zilikuwa nyingi.
Ndio.
As long as umegombea, haukupata fursa ya kuchaguliwa, basi wajibu wako ni kuendelea kuimarisha umoja wa wanachama, na ndo kazi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo wala sijashtuka. Nilijua tu kwamba wanachama wetu pamoja na mimi tumewekeza imani yetu kwa yule ambaye tumemchagua siku hiyo.
Tuache hapo hapo tutatia neno kwenye siri ya kutokukata tamaa. Kuna baadhi ya vijana wengi sana wanapo pengine kwa changamoto ambazo umepitia wewe kwenye siasa, ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa ni rahisi sana kuweza kujikuta hakati tamaa. Kwa jinsi ninavyokufahamu na leo tunaongea kupitia CCM Talk Show hapa, ni mtu ambaye hupendi kukata tamaa. Siri ya kutokukata tamaa, neno kwa vijana.
Wakati unaanza kipindi umetaja kidogo wazee wangu.
Ndiyo.
Nimezaliwa katika maisha ya struggle. Watu wanatakiwa kupambana kwa ajili ya jamii yao. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa kwa sababu eti watu hawajaona kama mimi ni mtu sahihi kwenye jambo fulani.
Ndiyo.
Huo ni udhaifu wa fikra. Bali wewe unatakiwa kushirikiana na wenzako kuunga mkono jitihada za kuleta maendeleo katika maeneo yenu. Kwa hiyo kitu cha kukata tamaa au kutokukata tamaa haijawahi kuwemo katika fikra yangu. Haijawahi kuwemo katika kichwa changu. Kwa maana kwamba mimi naamini kwamba fursa ni kitu kingine na utendaji ni kitu kingine. Ikifika wakati fursa iko upande wako utaipata tu. Na sisi tunaamini katika Mwenyezi Mungu kwamba yeye analolitaka anasema tu kuwa na linakuwa. Kwa hiyo hakuna ajabu yoyote na wala hutakiwi kushtuka unapokosa, kwa sababu wengi wapo ambao wamepata, wameanguka, wapo ambao wamekosa, baadaye wakapanda. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida na ni matokeo ya kawaida katika siasa.
Miaka 4 imepita na sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa kwa nafasi yako mara baada ya kupendekezwa na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa kukuthibitisha. Hatimaye umekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Liko tatizo ambalo linasema la shida ya demokrasia kidogo kwenye nyakati za chaguzi. Maana wakati wa uchaguzi unasikiaga kuna zile kelele zile hasa kwenye kura za maoni. Lakini ili tuliweke pembeni. Sasa hivi wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, una jukumu kubwa sana la kuhakikisha ushindi unapatikana Kwa maana ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye serikali za mitaa na ushindi wa CCM mwakani kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sifa za wagombea mara nyingi zimekuwa zikiachwa, wanatizamwa wagombea baadhi, sio maeneo yote, wenye fedha. Yaani ushindi mkubwa sana umejiwekeza kwenye mtu kwa na kitu kingi zaidi kuliko sifa za watu, haiba zao na uwezo wao wa kuongoza. Hili unalizungumziaje kama kada wa CCM? Ni jambo ambalo limekuwa likijitokeza, hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, we andika tu kwenye YouTube pale vurugu kura za maoni, utasikia pale vitu vinashuka. Hili unalizungumziaje?
Hilo linatokana na dhamira zetu. Binadamu hauwezi kumwekea mipaka katika kufikiria.
Ndiyo.
Wapo watu ambao wanaona kwamba wao ili wafanye maamuzi kunatakiwa kupatikana kitu fulani, na wapo ambao wanaona sasa kwamba kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuweza kuwa sehemu ya maamuzi, basi tunawajibika kufanya. Hii ni pande zote. Kwa hiyo jamii yetu imekuwa na utamaduni wa hayo ambao unayosema kwamba kila kitu tunaamini tunatakiwa tufanye kitu ili tupate kitu. Haiendi tu kwenye chaguzi. Tunaona mabarabarani. Mtu anashikwa na polisi, anakupigia simu wakati mwingine, bwana nataka nimalizane na polisi bwana. Umalizane vipi wakati unatakiwa kulipa fine? Kwa hiyo tumezoea katika jamii yetu, utamaduni wetu, kutafuta shortcut kwa kila kitu, kuona kwamba njia ipi itakuwa rahisi ili kufanikisha jambo langu. Kwa hiyo wito wetu kwa wanajamii ni kuangalia maslahi mapana ya jamii yao na kuona kwamba mambo haya yanafika mwisho na watu wanafanya maamuzi kulingana na utashi na uwezo wa viongozi. Kwa sababu mwisho wa siku hatuathiri tu ile jamii ambayo tunaichagulia viongozi kwa njia hizo, basi hata sisi wenyewe tunaathirika na matokeo hayo. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho mtu anaweza kukupa ili akutawale. Kwa nini afanye hivyo? Kwa hiyo hili ni jambo la mtu mmoja mmoja, ni jambo la kijamii ambalo kulizuia kwake hakuhitaji bunduki, bali inahitaji fikra sahihi katika jamii yetu.
Kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wewe vile vile ni msimamizi wa utekelezaji wa ilani kwa ngazi ya mkoa, mfuatiliaji ukishirikiana na mwenyekiti wa CCM wa mkoa na wajumbe wenzako wa kamati ya siasa ya mkoa. Kuna tabia ya baadhi ya viongozi wa serikali, hasa wanaongoza taasisi mbalimbali za serikali, huwa mara nyingi wanashindwa kujituma kwenye kazi mpaka wasikie aidha viongozi wa chama wamekuja au kiongozi wa juu wa serikali amekuja. Wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wote huu wa Tanga, una lipi la kusema kwa baadhi ya viongozi wa serikali ambao huwa mara nyingi wanadoji hivi, lakini wakitakapoona viongozi ndio wanaanza kukurupuka?
Hii ni changamoto ambayo tunayo kama taifa katika sekta nyingi, katika idara nyingi. Kwa maana ya tunapokuwa na guarantee na security, tunashindwa kutimiza wajibu wetu wakati mwingine vile inavyopaswa. Sio wote, ni baadhi ya watu. Kwa maana mtu ana uhakika ameshaajiriwa na ana uhakika wa kukaa ofisini mpaka siku zake za kustaafu. Kwa hiyo hata ule uwajibikaji unapungua. Ndio maana huwa tunalinganisha, kwa nini wale walimu wazuri wamechaguliwa kufundisha shule zetu za serikali, alafu wale waliobaki waliokosa ajira ndio wanakwenda kufundisha shule binafsi. Lakini zile shule za binafsi ndio zinazofaulisha kuliko hizi za serikali ambazo serikali ndio ilitangulia kuchagua cream ya wale wanafunzi bora ambao wamepata GPA nzuri kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu. Changamoto ni nini? Unarudi kwamba changamoto ambayo ilikuwepo ni commitment. Mtu haoni kwamba mimi natakiwa kufanya extra ili kupata tuzo. Kwa hiyo kule katika private sectors wanapambana kwenye tuzo. Wanajua kwamba mwajiri wangu nisipofanya vizuri kesho ataniondoa kazini. Sina guarantee ya kukaa hapa kesho. Kwa lazima ajitahidi ili abaki kazini, ni uwezo wake. Lakini ukija katika idara za serikali, ili kubaki kazini sio uwezo tena. Ni kwa sababu umeajiriwa, utakaa kazini mpaka wakati wako wa kustaafu.
Ndio.
Kwa hiyo kinachopungua pale ni ile hisia za ndani kwamba wewe huoni kwamba unatakiwa kutoa mchango wako wa dhati ili jamii ile iende mbele.
Ndio. Iende mbele.
Ndio maana yanatokea masuala kama hayo. Kwa hiyo huu ni ugonjwa ambao upo katika sekta zote, ambao watu wanatakiwa kubadilika ndani ili kuona kwamba mimi ninachofanya ili jambo ni kwa ajili ya kuweka alama siku nyingine. Lakini engineer anaweza kaona kwamba mimi kwanza nimetoka Mwanza, nimekuja Tanga hapa, nitafanya kazi, nitahamishwa Dar es Salaam, hata nikifanya jambo zuri nani atanitambua baada ya miaka 5? Kwa hiyo hatushindani katika government sector.
Sawa. Tanga yetu ina mambo gani basi ambayo wewe unayafahamu ambayo yamekosekana kwa sasa hivi Ili tuondoe lile neno kwamba Tanga tuko nyuma kimaendeleo, maana ile neno huwa lipo, pamoja kwamba serikali inafanya jitihada, tunaona mabadiliko kidogo, lakini labda penginepo kuna mambo unayoyaona wewe kama kijana na kada wa CCM, kiongozi wa chama kijana, unaona kabisa hapa yako mambo yanabidi yafanywe.
Jambo la kwanza ni sisi wenyewe kama Wanatanga, kama wanajamii, kuwa na mabaraza mengi ambayo yanasema kwamba tunaongelea ajenda zetu. Kitu ambacho kinakosekana ni wapi Wanatanga sasa wanakutana kwa ajili ya ajenda zao, vipaumbele vyao, wanatoa wapi mchango wao katika maendeleo ya jumla. Tusifikiri tu kwamba sisi tunatakiwa tukae serikali ifanye, lakini sisi kama watu wa Tanga wenyewe tuna nafasi ya kufanya. Leo tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, amekuwa maarufu Tanzania nzima kwa kujitolea kwake, kuona kwamba kila ambalo haliko sawa na lipo ndani ya uwezo wake linafanyika kwa kasi.
Ndio.
Hii inaitwa political will, utayari wa kisiasa.
Ndio. Ndio.
Kama viongozi tuko tayari kiasi gani kubeba msalaba wa maendeleo ya watu.
Ndio. Ndio.
Ule utayari wetu utaifanya na ile jamii ambayo tunaiongoza sasa nayo ichangamke, iendane na spidi yetu.
Ndio.
Leo kama hatuulizi, wananchi wanakosa ule utayari wa kuuliza hata wanayowahusu. Wanasikia kuna mikopo ya 4% kwa ajili ya vijana, lakini hawasubutu hata kwenda hizo ofisi zinazohusiana na masuala yao kuuliza tu vipi tutafanikiwa kupata mikopo hiyo.
Ya vijana ndio. Hiyo mikopo.
Ni wangapi wanafanya hivyo? Ni wachache sana. Kwa hiyo zile fursa ambazo zipo katika jamii yetu, sisi wenyewe kama wanajamii tunaziogopa hata kuzikaribia. Unasikia tu kuna mawe ya Mboni, unasikia tu kuna uvuvi wa mwani. Zote hizi ni fursa, lakini nani anazisogelea?
Ndio, ndio.
Ni kwa sababu sisi wenyewe na wale ambao wako mbele yetu hatukuja kuwa na utayari wa kutosha kukimbizana na fursa zilizopo. Kwa hiyo utayari wetu ndio utatufanya sisi tuende mbele kwa kasi zaidi.
Tathmini yako Mheshimiwa mwenyekiti wetu, pamoja kwamba wanasema viongozi wa chama wastahili kupewa nafasi ya neno mheshimiwa, wanaitwa ndugu, ila cha ajabu nashangaa kuona kwamba asubuhi mtu anamwamkia baba yake. Lakini tutakwenda kwenye tathmini yako ya uongozi wa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa Sidi Rajab Abdallah tangu alipoingia madarakani. Wewe kama kijana wake, wewe kama mjumbe wake katika kamati ya siasa ya mkoa, una lipi la kuzungumzia kwa tathmini fupi sana kwa muda huu tangu alipoingia madarakani?
Mwenendo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga maarufu Ustadh Rajab Abdurrahman Abdallah ni mwenendo wa kiuongozi. Falsafa yake kubwa ni kwamba kiongozi unatakiwa uwe mtatuzi wa matatizo. Usio unafika sehemu kuna changamoto na wewe unaongeza kuwa changamoto. Unatakiwa kuwa sehemu ya utatuzi wa changamoto hiyo. Kwa hivyo ndivyo anavyoongoza Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Tanga, na ndivyo anavyotuelekeza na anawaelekeza watu wa chini yake kwamba muda wote tujikite katika kutafuta njia za kutatua matatizo na sio kulalamika. Hili ndio kubwa ambalo yuko nalo Ustadh Rajab Abdurrahman Abdallah, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga. Lakini la pili ni kujitolea kwake. Anaweza akawa na 10 akatoa 9.5, akabaki na 5, ili mradi jambo la watu wake, jambo la ndugu zake, jambo la Tanga yake liende. Amefika sehemu amekuta kuna nguzo zimebaki 6 ili wanakijiji wapate umeme.
Umeme.
Sasa yeye yupo pale kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ana uwezo wa kutoa nguzo hizo ambazo thamani yake labda ni milioni 4. Amefanya hivyo katika maeneo ya Kigombe, amefanya hivyo katika maeneo mengine mengi. Kwa nini tusitatue changamoto ambayo inaweza kutusaidia na watu wetu wakajiendeleza kiuchumi katika maeneo yao kwa jambo tu ambalo lipo la kukosekana kwa nguzo 4-5 za umeme?
Ndio.
Yeye hasubiri kutoka pale amtafute sijui manager, amtafute sijui waziri wa nishati, bali yeye mambo kama hayo huwa anakuwa mstari wa mbele kuyatatua.
Anatatua.
Kwa hiyo kujitolea kwake ni jambo la pili ambalo halina mfano wake katika wenye viti wengi wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa.
Kuna mambo mawili kwa najua kuelekea kwenye uchaguzi mwakani, itakuwa kwa maana jimbo litakuwa huru kwa kila mwanachama mwenye haki, kila mwanachama mwenye uwezo, maana haki anayo tayari ya kugombea. Kuna mambo haya mawili yamekuwa gumzo sana kwenye Tanga yetu, na kwa bahati tunaweza tukaita bahati mbaya, bado hayajafikiwa na kila mtu anayepata fursa labda penginepo ya kuwa mbunge. Tunajua kwa mfano mbunge wa sasa hivi ameweza kujitahidi kuweza kuhamasisha kwenye swala la bandari, lakini mambo haya mawili makuu, barabara ya Pangani ambayo sasa hivi ipo kwenye mchakato na viwanda. Haya mambo mawili, wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, Unalipi kuyazungumzia mambo haya ambayo yamekuwa kwa wananchi ni malalamiko? Nadhani leo kwa mfano viwanda vikirudi kama vile vya enzi zile Tanga ile ambapo mtu anarudi na mkate amenona, watu wa Dar es Salaam walikuwa hawataki hata kuisikia. Unalipi la kusema kwenye mambo haya mawili ambayo bado ni kiu ya wananchi wa Tanga?
Ukiongelea masuala ya viwanda au masuala ya kiuchumi kwa ujumla wake, kama ulivyogusia bandari ama mabarabara kama barabara ya Pangani, miundombinu, haya masuala yote ndiyo yanayochochea mji kukua ama eneo kukua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi katika masuala haya sio tu kuyasema, bali ni kuyaendea.
Ndio.
Ukisema viwanda kama vya zamani, viwanda kama vya zamani sasa hivi havina nafasi. Ukisema uweke kiwanda cha mbolea pale kilipokuwepo, utakuwa ni uchafuzi wa mazingira.
Kweli.
Ukisema uweke kiwanda cha chuma pale kilipokuwepo, utakuwa ni uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo tunahitaji kilicho bora zaidi. Kilicho bora zaidi kinatokana na ushawishi wetu katika kuvutia fursa upande wetu. Maendeleo ni mdahalo. Ni vipi unaweza kufanya mdahalo ambao utavutia watu kuja kuwekeza katika eneo lako? Hiki ndio kitu ambacho kinakosekana wakati mwingine. Tuna watu wangapi ambao wanaweza kubeba ajenda kiasi cha kuhakikisha kwamba wale watu wanaotaka kuwekeza wasiende sehemu nyingine bali waje Tanga. Tunayo masuala ya kiilani ambayo serikali na chama chetu kimekaa kikafikiria. Mfano swala la bandari limetajwa, swala la bandari ya Tanga kipindi cha awamu ya 5 na awamu ya 6 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 na 25, bandari ya Tanga imetajwa mara nyingi kwamba tutapanua bandari ya Tanga, tutaongeza kina cha bandari ya Tanga, tutaongeza gati katika bandari ya Tanga. Na kweli serikali ya CCM imetekeleza katika miaka hii mitano jambo ambalo limeahidi. Kwa hiyo ni sasa sisi, je, tuna utashi kiasi gani wa kuvutia fursa upande wetu?
Ndio.
Kinaweza kikawepo kiwanda, lakini tuna uwezo kiasi gani ya kushawishi maendeleo yaje upande wetu?
Maendeleo.
Kwa hiyo hilo ndio gepo ambalo lipo katika jamii.
Kidogo nina kama changamoto fulani. Tumeshuhudia kwenye baadhi ya chaguzi mbalimbali. Kwa mfano nimefuatilia uchaguzi wa TLS, chama cha wanasheria Tanganyika. Nimeshuhudia kuna mdahalo pale. Unadhani kuna uwezekano kura za maoni hizi hasa kwenye nafasi za uwakilishi kama udiwani na ubunge pakatengenezwa mfumo wa midahalo ili kupima ufahamu wa watu ambao penginepo unaweza ukasaidia wanachama wenzetu wakachagua kiongozi wanayemuona kwa jinsi vile anavyojieleza kwenye midahalo na haiba yake, tukasaidia kupata wagombea wazuri baadaye?
Kimsingi nchi tunaoitaka sisi vijana wa leo ni nchi ambayo tunataka tufanye siasa ya wazi, siasa za kukaa mbele za watu, kujadiliana, kuona kwamba nani anaweza kuwa na sera nzuri haitoshi, bali tupime na uwezo wa kifikra juu ya wale ambao wanataka tuwachague. Kwa hiyo ni jambo la busara sana kuendesha mifumo yetu hii kisasa, kutengeneza midahalo ambayo italeta tija kwenye jamii. Watu watapata fursa ya kupima, na sio siku moja siku mbili, midahalo ambayo inaweza ikadumu hata kwa mwezi, miezi miwili, ili mradi watu mpaka wanafika siku ya kufanya maamuzi wawe wamepima vizuri ajenda za wale ambao wanawachagua. Hata leo wakati tunaenda katika serikali za mitaa, tunataka wale ambao wanataka kushindana katika nafasi hizo tuwaone wakikaa mbele za watu wakieleza ajenda zao na watu wawapime ili watengeneze imani juu yao. Na huu ndo mfumo wa kisasa ambao tunaamini kwa siku zinazokuja na sisi kama nchi, kama chama tutabadilika na tutakwenda katika mifumo hiyo ili tupate viongozi bora na sio bora viongozi.
Kuna wakati tunaelekea ukingoni mwa CCM Talk Show katika siku ya leo. Kumbuka mtazamaji, unaifuatilia CCM Talk Show moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa Nyumbani Hotel, tukiwa tumetulia kabisa ndani ya jiji la Tanga, Tanzania. Na elewa tu mgeni wetu ndugu yetu Omary Ahmed Ayubu, mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tanga. Shukrani kwa wewe unafuatilia ukiwa kutoka nje ya nchi au katika taifa letu la Tanzania. Tukio gani ambalo utalisahau angalau ukikaa kwenye siasa hivyo sasa, dai bwana, kuna tukio moja hivi nalikumbuka sana mpaka wakati huu ulipofikia?
Matukio ya kukumbukwa yapo mengi kwa sababu tumekulia humu. Sisi kila tukio ambalo linatuvutia basi tunalikumbuka.
Ndiyo.
Na katika mambo ambayo yapo katika siasa hizi, yapo ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha. Mfano Kuna tukio kubwa, mfano kuondokewa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni tukio ambalo katika fikra za Watanzania wengi, wana CCM wengi, haliwezi kusahaulika kiurahisi. Lakini kuna matukio binafsi ambayo yametutokea sisi mtu mmoja mmoja, mazuri na ya kufurahisha na mengine ya kuhuzunisha.
Ndio. Na mabaya.
Yote tunayaweka katika memory ya kuona kwamba hatuwezi kuyasahau.
Ndio.
Sasa swali lako sijajua limelenga kwenye nini? Haya binafsi ya mtu mmoja mmoja au ya kijamii?
Nimelenga la kwako. Nimelenga la binafsi mwenye ambaye bwana, hii ilikuwa ajali au hii ilikuwa furaha. Kidogo tu. Wajua kuna mtu hata hivi anakutazama wewe kama ndio njia ya namna ya kwamba ulipokanyaga na yeye akikanyaga akanyageje.
Katika vitu ambavyo vya kufurahia ambavyo unaweza kuvikumbuka, moja wapo ni kushinda chaguzi. Siku zote ambapo unashinda uchaguzi inakuwa ni siku ya kumbukumbu nzuri sana kwako. Kwa hiyo nilipokuwa miaka 8 nilishinda uchaguzi wa chipukizi wa kata. Nakumbuka furaha ile mpaka leo. Lakini ni 2017 nilishinda uchaguzi wa UVCCM wa wilaya. Nikifikiria watu walipokuwa wakishangilia ni tukio la kulikumbuka mpaka leo. Na matukio mengi mazuri ambayo yametokea. Hata siku ambayo mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga Rajab Abdurrahman Abdallah alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tukio ambalo nalikumbuka kwa furaha zaidi kuliko hata yale ambayo mimi nimewahi kushinda, kwa sababu mimi imani yangu ilikuwa inaamini kwamba Tanga inahitaji mtu thabiti katika kuongoza mkoa huu kwa upande wa chama.
Sawa sawa.
Kwa siku ambayo amepatikana, siku hiyo nilipata amani sana ya roho. Na
Kwanza hapo hapo kidogo inaonekana nikimtazama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Ustadhi Rajab Abdulrahman ni kana kwamba yani sijui kama nitakuwa nakosea kwa upande wako, ni kama umemweka icon hivi katika siasa zetu hizi za ndani ya chama. Yaani kuna kitu gani ambacho kimekuinspire kutoka kwa mwenyekiti wa mkoa? Hichi mimi nilikuwa sijakuuliza.
ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa ukaribu. Mimi mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, na yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga. Kwa ni mtu ambaye naweza kuuelezea uwezo wake kwa sababu naushuhudia. Vingine vyote naweza kueleza kwa sababu nasikia, lakini uwezo wa mtu huyu naushuhudia wa kiuongozi na jinsi anavyotoa dira kwa viongozi ambao wako chini yake. Kwa hiyo sio namweka kama icon, ni mtu ambaye namfahamu uwezo wake. Icon anaweza kuwa hata Nelson Mandela ambaye unasikia tu habari zake, lakini huyu ni mtu ambaye namfahamu na naujua utendaji wake, naijua dhamira yake na namuona akitekeleza wajibu wake.
Vijana waliopo sasa una la kuambia ambao ndio umewaachia kijiti kwenye umoja wa vijana kule wilaya, kwa wilaya ya Tanga, na kwa maana ulivyokuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ulikuwa mjumbe wa baraza pia la mkoa. Maanake kwenye mkoa pia napo ulikuwepo kiongozi, ulikuwa mbaraza wa mkoa, si ndivyo? Una neno gani la kuendelea kuwasisitiza? Kwa sababu tunajua moja kati ya sifa yako ambayo tunafuatilia ni vijana wamekuwa karibu nawe sana. Neno muhimu kwa vijana wenzio.
Kwanza vijana ambao wako ndani ya chama chetu na Tanzania kwa ujumla wanatakiwa kujua kwamba hakuna wakati mzuri wa kufurahia ujana wao kama kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan amejipambanua katika kutekeleza wajibu, lakini na kuzingatia haki za watu na demokrasia ya kweli. Kwa ndio wakati pekee ambao kijana anatakiwa kujivunia ikiwa ana matarajio ya kisiasa, ana matarajio ya kiuchumi kwa sababu nchi imefunguka kweli kweli, na kama ana matarajio yoyote ambayo ni positive kwa ajili ya nchi yetu, hakuna wakati mwingine mzuri zaidi ya huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo wale wenye ndoto za kugombea wajue kabisa hakuna wakati ambao wako salama kama kipindi hiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo wajitokeze, wathubutu, waonyeshe uwezo wao kwa umma. Umma ukiwaelewa utawachagua. Umma usipowaelewa basi wang'ang'anie bomba, wasitetereke, wahakikishe kwamba wanathibitisha uwezo wao kwa jamii ili siku moja iwe ni sehemu ya tegemeo katika jamii yao. Kwa hiyo vijana kama vijana wajue kabisa taifa hili wao ndio wamiliki wake. Hakuna mmiliki mwingine wa taifa hili zaidi ya wao.
Wewe na bado unaendelea kubaki kuwa kijana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna vijana wenzako hawako CCM, wako upinzani. Una lipi la kuambia vijana wa upinzani kwamba bwana, sisi ambao tuko CCM tuna hiki tunajivunia, nyinyi huko hamna?
Sisi ambao tuko CCM tuna Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye wao kule Hawana katika chama chao ama vyama vyao. Kwa hiyo kuwa na mwenyekiti kama Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa, ni jambo la kujivunia sana ambalo tuko nalo kama vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na ndio kitu ambacho tunawaonea huruma. Hao wanapata mwongozo kama sisi hawa. Lakini pia jambo ambalo naweza kuzungumza nao kwanza ni watie moyo. Wanafanya kazi nzuri sana vijana ambao wako katika vyama vingine. Tunauona uwezo wao, tunaona mchanganuo wao wa maarifa. Lakini bado wanahitaji kulelewa vizuri ili wasiingizwe katika mambo ambayo sio ajenda za kitaifa na wala za kinchi. Maanake wakati mwingine, wakati wao watu wanakukuza, wanakupa fursa ya kuongoza, huku wanataka kukubebesha na ajenda zao ambazo hazina umuhimu wote kwa Mtanzania. Hili tunawaambia vijana wenzetu kwamba wajitahadhari nalo sana, kwa sababu mila na desturi ya Watanzania ni kudumisha amani, kudumisha muungano, kuona kwamba tunafanya kazi kwa bidii ili kulitoa taifa letu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Waendelee kupingana na uvivu, kwa sababu wakati mwingine kuwepo kwenye siasa kusikufanye kwamba wewe usifanye shughuli nyingine yoyote. Ndio maana ndani ya Chama cha Mapinduzi, moja katika sifa za kugombea uongozi ni uwe na shughuli kwanza ya kufanya, ya kukuingizia kipato, ili usije ukaingia humu ukaanza kuelemea watu na kuganga njaa.
Sawa, wewe ni mpiga kura pamoja na yote. Tulikuwa tunamalizia dakika 5 zilizosalia. Wewe ni mpiga kura na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana kwa nafasi yako ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ambao vile vile unachagua mbunge. Tunajua kwamba chaguzi za kura za maoni huku nyuma zilipita nyingi sana. Wewe kichwani mwako wakati ambapo labda unaingia kwenye ile mikutano mikuu ya kuchagua wabunge, mara nyingi ulikuwa unaziona sifa gani za mbunge kwamba hizi bana, ukiniuliza mimi Omary Ayoub, nje ya kwamba nagombea au sigombei, lakini mara nyingi kuna sifa ninazoziona aidha ziwe kwangu au ziwe kwa mwenzangu za mtu kwa mbunge.
Sifa iko moja kubwa sana, utayari wake katika kuwatumikia watu. Hii ndio sifa ambayo mimi inanivutia kwa kiongozi yoyote ambaye nakwenda kumchagua. Mimi nikiwa nakwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au wa mtaa, naangalia yule ambaye yuko tayari kutumika kwa ajili ya watu.
Ndio.
Nikienda kumchagua diwani, naangalia katika hao wote ni nani ambaye tukimpata yuko tayari kuwatumikia watu. Nikienda kumchagua mwingine kwa nafasi yoyote ile mpaka urais, ninachoangalia ni utayari wake katika kuwatumikia watu.
Hilo tu.
Hilo ndio kubwa ambalo nalizingatia.
Na katika kuwatumikia watu, yani jinsi anavyojikurubisha karibu nao wale wananchi wake. Ndivyo hivyo.
Sio tu kujikurubisha karibu nao. Unaweza kuwa karibu sana na wananchi. Hata unaweza kuwa mwanamuziki ukawa karibu na watu. Lakini tunachokiongelea ni ule utayari wa kutumika kwa ajili ya watu. Ni vile wanavyokuita na wakakutuma na ukarudisha majibu. Hiko ndio kipimo sahihi cha mtu ambaye anaweza kuwa mwakilishi katika jamii.
Swali la uchokozi kidogo. Kwenye wakati wa kura zimeshapigwa, mfano kura za maoni, wewe umepitia huko. Wakati gani ambao unaona mgumu? Wakati wa kuchukua fomu, wakati wa kuhojiwa pale na vikao vile, ndio? Wakati wa kuhojiwa, au wakati ule wakati wa kupiga kura zenyewe, ndio, ili kujulikana, au wakati wa matokeo?
Mimi sijaona wakati mgumu ambao unaweza kuitwa mgumu. Kwa sababu mpaka unagombea unakuwa umeshaijua taratibu za kugombea na umeshajua watu ambao wanatakiwa kunichagua kuwa sehemu ya wagombea. Kwa hiyo wewe unakwenda kwenye uchaguzi ukiwa unajua kwamba lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo ukiwa umejiandaa vizuri kisaikolojia, huwezi kukutana na jambo lolote gumu. Lakini kuna jambo ambalo tunasema linaleta bashasha au hamasa. Na jambo hilo ni wakati ule wa kupigiwa kura. Wakati unaona wale wajumbe wanaenda kupiga kura. Pale ndio mtu unakuwa katika tension kuona kwamba unaongeza dua ili Mwenyezi Mungu awaongoze wakuchague wewe. Lakini baada ya tukio lile ni tukio la kuhesabu kura. Kuhesabu kura unaona kura zangu hizi hapa ninazopokea, hizi zinakwenda kwa mwenzangu. Hakuna maajabu. Ukiona una 3 umeshindwa, ukiona mwenzako ana 5 ameshinda. Kwa hiyo baada ya hapo ni burudani tu.
Unaamini habari za uchawi kwenye kushinda?
Na
habari za uchawi au habari zinazohusu ushirikina ili mtu ashinde?
Haiwezekani. Hakuna mahusiano yoyote na ushirikina na kushinda.
Kwa sababu ni vitu ambavyo tumejitengenezea katika fikra zetu wenyewe. Ni vitu ambavyo haviwezi kumsaidia binadamu wa leo. Sisi tunaamini, mfano mimi ni Muislamu, naamini katika misingi ambayo inaweza kuniongoza kiibada ikiwa ninatafuta ushindi. Naamini katika misingi ambayo inaweza kuniongoza kimila yetu hiyo ambayo mimi naitumikia ya Uislamu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba wewe eti uende kwa mtu akakufanyie huo uchawi ili uwe kiongozi. Kwani yeye hataki uongozi we mtu? Si angejifanyia yeye mwenyewe uchawi akawa yeye kiongozi?
Ndio.
Hana mtoto ambaye anataka awe rais, si angemfanyia mwanae basi huo uchawi ili awe rais? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kuondoka katika fikra za wanajamii na Watanzania. Tunaweza tukasema haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo.
Na sio tu katika sekta ya siasa, na kwa jamii kwa ujumla. Watu wanapoteza gharama nyingi sana kuhangaika na mafuta, sijui vitu gani ili viwasaidie badala ya kufanya kazi kwa bidii. Watu wanahangaika kwenye mipira eti kupata matokeo kwa mganga. Sasa mganga angekuwa anaweza kukupa matokeo, si angeunda timu yake mwenyewe ikawa inachukua ubingwa.
Zinaitwa kama za ufundi zile nani katibu. Si unajua zile zina ufundi lazima uwepo.
Ndio. Kwa nini kamati ile ya ufundi isiunde timu yake ikachukua World Cup?
Ndio zinazidiana, ile itakayozidiwa ndo nakuta imepigwa.
Ni fikra tu ambazo zipo katika watu na ni fikra ambazo hazitatusaidia chochote kama jamii ikiwa zitaendekezwa kwa muda mrefu zaidi.
Neno lako la mwisho kwa umma wa Wanatanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana wako kwa kuhitimisha.
Moja, tunakwenda kwenye serikali za mitaa ikiwa Chama cha Mapinduzi ndio chenye dhamana ya kutekeleza ilani yake. Ikiwa Chama cha Mapinduzi ndio kinatoa uongozi, kwa maana Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mtekelezaji nambari 1 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tukitambua hilo, tutakwenda kufanya maamuzi sahihi, kwa maana tutamchagulia wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao yeye na wao itakuwa rahisi kushirikiana kuleta maendeleo katika jamii yetu. Kwa hiyo sio jambo la kufanya kama ushindani tu, bali ni jambo la kufanya kwa faida ya kizazi kijacho. Kwa hiyo tuendeni kwenye uchaguzi tukijua kwamba tunakwenda kufanya jambo la msingi kwa umma. Kwa hiyo watu watoke na waende wakachague viongozi bora, viongozi sahihi, na viongozi hawa hawawezi kutoka chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho ilani yake inatekelezwa na imethibitisha kwa miaka mingi kabisa inaweza kuletea maendeleo wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru sana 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 Cde Omary Ibn Sheikh Ahmed Ayoub kwa kushirikiana nasi kwenye CCM Talk Show katika siku ya leo. Mungu akubariki
Asante sana. Nakushukuru sana.
Mtazamaji wa CCM Talk Show, hatuna la ziada. Wakati wote tulikuwa naye mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa huu wa Tanga, lakini vivyo kwa nafasi yake vivyo ndo katibu mkuu wa klabu moja muhimu sana katika mkoa huu wa Tanga, Coastal Union, ndugu yetu Omari Ahmed Ayoub. Hatuna la ziada kutoka CCM Talk Show. Ulikuwa nami mwongozaji wa kipindi hichi, naitwa Jakaya Kazungu Bakari. Nakutakia amani na utulivu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala.